Mwanaume huyu alitazama nywele za Sirena kwa umakini, kisha akakitupa kisu hiko kwenye mchanga wa bahari. Sirena, sikuwahi kukupenda kwa sababu ya nywele zako
Kwa sababu ya nywele zako
wala thamani yako kwenye hii dunia.
yako kwenye hii dunia.
Nimekupenda wewe kama wewe.
Nimekupenda wewe kama wewe,
Sitaki chochote kutoka kwako isipokuwa moyo wako tu.
sitaki chochote kutoka kwako isipokuwa moyo wako tu.
Sirena alimtazama mwanaume huyo maskini kwa umakini, huku macho yake yakitengeneza machozi.
Mwanaume huyo maskini kwa umakini, huku macho yake yakitengeneza machozi.
Kwa mara ya kwanza nguva huyo aliona kwamba mwanaume huyo amempenda kama mtu,
Huyo aliona kwamba mwanaume huyo amempenda kama mtu,
si kama kiumbe cha hadithi au kisima cha mali na nguvu.
kama kiumbe cha hadithi au kisima cha mali na nguvu.
Wawili hao hawakuwa na muda wa kupoteza.
Wawili hao hawakuwa na muda wa kupoteza.
Nguo zilitupwa pembeni, wakabaki kama walivyozaliwa,
Zilitupwa pembeni, kama walivyozaliwa,
kila mmoja akifurahia mguso wa mwili wa mwenzake.
mguso wa mwili wa mwenzake.
Kijana maskini aliitoa bikra ya nguva huyo, na ajabu ni kwamba damu ya bikra ya nguva huyo haikuwa nyekundu, ilikuwa na rangi ya bluu.
Kijana maskini alitoa bikra ya nguva huyo, na ajabu ni kwamba bikra ya nguva huyo haikuwa nyekundu, ilikuwa na rangi ya bluu.
Kijana maskini alishangaa sana, lakini Sirena alimtoa hofu.
Maskini alishangaa sana, lakini Sirena alimtoa hofu.
Alimwambia, ndivyo tulivyo sisi nguva.
Ndivyo tulivyo sisi nguva, bikra yetu si rangi nyekundu kama nyinyi wanadamu.
Bikra yetu si rangi nyekundu kama nyinyi wanadamu. Bikra yetu ya bluu, rangi ya bahari ya asili yetu.
Bikra yetu ya bluu, bahari ya asili yetu.
Asubuhi ilipofika walijua kwamba muda wa kuachana umefika sasa, lakini hakuna aliyeweza kuondoa macho yake kwa mwingine.
Asubuhi walijua kuachana umefika sasa, aliyeweza kuondoa macho yake kwa mwingine.
Kila mmoja alitamani kubaki milele kwenye ulimwengu wa penzi hilo jipya.
Mmoja milele kwenye ulimwengu wa penzi hilo jipya.
Sirena alizungumza kwa kunong'ona,
Sirena alizungumza kwa kunong'ona,
nitakutafuta kila usiku.
tafuta kila usiku.
Kijana maskini alimtazama mwanamke huyo, kisha akajibu kwa sauti ya kiume, na mimi nitapiga nai yangu hadi unifuate nilipo.
Kijana maskini alimtazama mwanamke huyo, kisha akajibu kwa sauti ya kiume, nitapiga nai yangu hadi unifuate nilipo.
Kisha walitazamana na kucheka, wakiachana, kila mmoja akirudi kwenye dunia yake.
Kisha walitazamana na kucheka, kwenye dunia yake.
Kijana huyo maskini alipofika nyumbani hakupoteza muda.
Kijana huyo maskini alipofika nyumbani hakupoteza muda,
Akachukua blashi na rangi, alianza kuchora kwa furaha.
blashi na rangi kuchora kwa furaha.
Kila blashi ilichora maisha chini ya maji, yeye na Sirena wakiwa kwenye bustani ya chini ya bahari, maua ya mwani yaking'aa kama taa za dhahabu, midomo yao ikikutana kwa busu la kwanza lililotoa bikra ya Sirena.
Yeye na Sirena wakiwa kwenye bustani ya chini ya bahari, maua ya mwani yaking'aa kama taa za midomo yao ikikutana kwa busu la kwanza lililotoa bikra ya Sirena.
Kila picha aliyochora kijana huyu ilikuwa na mvuto wa ajabu, ilionyesha mapenzi ya dhati yaliyozaliwa kati ya bahari na nchi kavu.
Kila picha kijana huyu mvuto, ilionyesha mapenzi ya dhati iliyozaliwa bahari na nchi kavu.
Wakati huo huo, nje ya nyumba hiyo, rafiki yake ambaye alikuwa mchoraji alifika kuazima rangi za kucholea.
Nje ya nyumba hiyo, rafiki yake ambaye alikuwa mchoraji alifika kuazima rangi za kucholea.
Aligonga mlango mara kadhaa bila jibu.
Aligonga mlango mara kadhaa bila jibu.
Kijana huyo maskini hakusikia kabisa.
Kijana huyo maskini hakusikia kabisa, alikuwa amezama kwenye kina za picha zake na rafiki yake huyu alikuwa na kawaida ya kuchungulia kidogo dirisha la kijana huyo maskini kile alipomkosa.
Alikuwa amezama kwenye kina za picha zake na Sirena. Rafiki yake huyo alikuwa na kawaida ya kuchungulia kidogo dirisha la kijana huyo maskini kile alipomkosa. Lakini safari hii macho yake yalikutana na kitu ambacho kilimfanya apumue kwa nguvu.
Safari hii macho yake yalikutana na kitu ambacho kilimfanya apumue kwa nguvu.
Michoro mipya, na haikuwa michoro ya kawaida.
Michoro mipya, michoro ya
Michoro ya nguva Sirena anayetafutwa na ulimwengu mzima, akiwa chini ya bahari na kijana maskini wakiwa wamezama kwenye mapenzi mazito.
nguva Sirena ulimwengu mzima, akiwa chini ya bahari na kijana maskini wakiwa wamezama kwenye mapenzi mazito.
La hasha, hii haiwezi kuwa kweli.
La hasha, haiwezi kuwa kweli.
Huyu ni Sirena, yule nguva wa hadithi.
Huyu ni Sirena, nguva wa hadithi.
Lakini hizi picha si za magazeti.
Hizi picha si za magazeti,
Hizi zimechorwa kwa ubongo ulioshuhudia tukio halisi.
tukio halisi.
Ni nini huyu rafiki yangu ananificha?
Unanificha,
Kuna kitu kitakuwa kinaendelea kati yake na nguva huyo.
kina.
Ilikuwa jeshi la Julius Kaisari ndani ya fukwe ya Tanganyika kwa amri ya Kaisari mwenyewe. Mkifika kwenye nchi hiyo, waambieni wanakijiji wa eneo hilo, mimi Kaisari mfalme wa Roma na dunia nzima,
Nchi hiyo waambieni wanakijiji wa eneo hilo, mfalme wa Roma na dunia nzima,
niko hapa kumsubiri nguva mwenye nywele ya rangi ya dhahabu kwa hamu kubwa, na yeyote atakayesaidia kufanikisha kupatikana nguva huyo, nitampa dhahabu ambazo hazitotosha kwenye chumba chake wala cha jirani yake.
nguva mwenye nywele ya rangi ya dhahabu kwa hamu kubwa, na yeyote atakayesaidia kufanikisha kupatikana dhahabu ambazo kwenye chumba chake wala cha jirani.
Alizungumza mfalme huyo kwa lugha ya Kiitaliano Kabla jeshi lake halijaanza safari ya kuja Tanzania, alibaki Roma akisubiri taarifa kwamba nguva Sirena amekamatwa na karibuni atakuwa mikononi mwako.
Mfalme huyo kwa lugha ya Kabla jeshi lake halijaanza safari ya kuja Roma akisubiri Sirena karibuni atakuwa mikononi mwako.
Lakini sasa muda mrefu ulikuwa umepita bila matumaini ya kupatikana nguva huyo.
Sasa muda mrefu ulikuwa umepita bila matumaini ya kupatikana nguva huyo.
Jeshi hilo lilikuwa limechoka sasa, na usiku wa siku hiyo lilikuwa limepanga safari ya kurudi Roma kumfikishia mfalme Kaisari taarifa hizo za huzuni.
Jeshi hilo lilikuwa limechoka. Siku hiyo lilikuwa limepanga safari ya taarifa hizo.
Lakini ghafla rafiki wa kijana maskini aliingia eneo hilo akiwa na taharuki, macho yamemtoka kama mtu ambaye alitoka kushuhudia miujiza.
Kijana maskini aliingia eneo hilo akiwa na taharuki, macho yamemtoka kama mtu ambaye alitoka.
Nimejua njia ya kumpata nguva Sirena.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Muda huo Sirena alikuwa tayari amefika Zilinda, lakini alishangaa sana.
Muda huo alikuwa tayari amefika Zilinda, lakini alishangaa sana.
Nguva wote baada ya kumwona walimtazama kwa hasira,
Wote baada ya kumuona walimtazama kwa hasira,
kisha wakaingia kwenye nyumba zao na kufunga milango kwa nguvu.
kisha wakaingia kwenye nyumba zao na kufunga milango kwa nguvu.
Haikuwa kawaida mfalme kurudi nyumbani
Haikuwa kawaida kurudi nyumbani
halafu watu wasimpokee kwa heshima.
halafu watu wasimpokee kwa heshima.
Alijiuliza Sirena, ni nini kimetokea?
Alijiuliza Sirena, nini kimetokea?
Ndipo nguva mmoja ambaye alipewa jukumu la kuongea na Sirena kwa niaba ya taifa zima alifungua kinywa chake kwa hasira ya juu.
Mmoja alipewa jukumu la kuongea na Sirena kwa niaba ya taifa zima kwa hasira ya juu.
Sirena, wewe ni kiongozi wetu, hatukatai.
Sirena, wewe ni kiongozi wetu, hatukatai,
Lakini sasa kwenye taifa hili hakuna anayekuamini tena. Sirena bado alikuwa kwenye giza, hajui nini kinachoendelea. Ni nini? Mbona sielewi?
Mbona sielewi gani kimetokea?
Ni kitu gani kimetokea? Hebu naomba uniambie nikuelewe.
Hebu naomba uniambie,
Zungumza kwa lugha ambayo nitakuelewa kiurahisi.
lugha ambayo nitakuelewa kiurahisi.
Nini kimetokea?
Nini kimetokea?
Usijifanye hujui Sirena.
Usijifanye hujui Sirena,
Hatukuambiwa. Macho yetu yalishuhudia ukijichanganya na binadamu.
macho yetu yalishuhudia ukijichanganya.
Mfalme wa nchi hii ameuawa na binadamu, na mfalme huyo ni babako Sirena, na bado unaenda kujichanganya na binadamu.
Mfalme wa nchi hii ameuawa na binadamu, na mfalme huyo ni babako Sirena, na bado unaenda kujichanganya.
Ni nini umepanga juu ya taifa hili la Zilinda?
Juu ya taifa hili la Zilinda.
Nini umepanga Sirena?
Nini umechukua
Umechukua ruzuku za wanadamu ili uuze taifa hili la Zilinda?
za wanadamu taifa hili la Zilinda?
Hebu tuambie Sirena.
Hebu tuambie Sirena.
Sirena alipoa baada ya kusikia maneno hayo.
Sirena alipoa baada ya kusikia maneno hayo,
Alizungumza kwa sauti ya huzuni sana.
sauti ya huzuni sana.
Naomba muusikilize moyo wangu.
Sikilize moyo wangu,
Huyu mwanadamu mliyeniona naye ni tofauti na wengine.
tofauti na wengine.
Alinisaidia kuona upendo ndani ya chuki.
Alinisaidia kuona upendo ndani ya chuki,
Upendo? Tumezika ndugu zetu kwa mikono ya binadamu.
mikono ya binadamu.
Leo unatuambia habari za upendo Sirena.
Upendo Sirena.
Sirena, naomba usikilize kwa umakini.
Sirena, usikilize kwa umakini.
Huu ndo msimamo wa taifa hili la Zilinda juu yako.
Huu ndio msimamo wa taifa hili la Zilinda juu yako.
Kuanzia sasa hatutokuruhusu tena uvuke mipaka kuingia kwenye taifa hili.
Kuanzia sasa hatukuruhusu tena mipaka taifa hili.
Sirena alipatwa na huzuni kubwa sana, lakini hakuwa na la kufanya.
Huzuni kubwa sana, hakuwa na la kufanya.
Mahali ambapo palikuwa nyumbani sasa palibaki kuwa gereza la kumbukumbu.
Mahali ambapo palikuwa nyumbani sasa gereza la kumbukumbu.
Nina upendo wa dhati na mwanadamu,
Upendo wa dhati na mwanadamu,
lakini sasa sina sehemu ya kupaita nyumbani.
sasa sina sehemu ya kupaita nyumbani.
E Mungu wa Zilinda, kama kupenda nimekosea,
Mungu azilinda, kama nimekosea,
nisamehe sana.
nisamehe sana.
Siwezi kuacha moyo wangu uishi bila ya mwanaume huyu.
Kuacha moyo wangu uishi bila ya mwanaume huyu.
Usiku huo ulikuwa mzito zaidi ya kawaida.
Zaidi ya kawaida.
Mawimbi ya bahari yalipiga kwa huzuni, huku upepo ukipuliza kwa maombolezo.
Piga kwa huzuni, puliza kwa maombolezo.
Sirena na kijana maskini walikuwa baharini wakitazamana kwa huzuni sana.
Sirena walikuwa baharini kwa huzuni sana.
Hakuna aliyeweza kumbembeleza mwenzake.
Kumbembeleza mwenzake,
Wote walikuwa wakilia.
walikuwa wakilia, walituona, waliona jinsi tulivyokuwa pamoja, na wametoa bila hata kunisikiliza.
Walituona, waliona jinsi tulivyokuwa pamoja, na wametoa hukumu bila hata kunisikiliza.
Wameniita msaliti, wameniambia nisirudi tena Zelinda.
Wameniita msaliti, wameniambia tena Zelinda.
Sasa sina taifa, sina familia, sina chochote kile.
Sina taifa, sina familia, sina chochote kile.
Kijana maskini alimtazama nguva huyo kwa upendo, kisha akaanza kuzungumza huku machozi yakizidi kumtiririka usoni mwake.
Kijana maskini alimtazama huyo kwa upendo, kisha akaanza kuzungumza huku machozi yakitiririka usoni mwake.
Unaweza kupoteza kila kitu Sirena,
Unaweza kupoteza kila kitu Sirena,
lakini huwezi kunipoteza mimi.
kunipoteza mimi,
Na nakuahidi, kuanzia sasa nitakuwa dunia yako mpya.
na nakuahidi kuanzia sasa nitakuwa dunia yako mpya.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Namaanisha kwamba sitoishi tena nchi kavu kama malkia wangu anaishi baharini.
Maanisha kwamba nchi kavu kama wangu wanaishi baharini.
Nitakubali kuuacha ubinadamu wangu, nibadilike niwe nguva.
Bali kuacha ubinadamu wangu, nibadilike niwe nguva.
Tafadhali Sirena,
Tafadhali Sirena,
naomba tumia uwezo wako wa giza, nigeuze kuwa nguva, kisha mimi na wewe twende mbali, mahali ambapo hakuna atakayelijua jina letu wala kuona kivuli chetu.
tumia uwezo wako wa giza, niweze kuwa nguva, kisha twende mbali, mahali ambapo hakuna atakayelijua jina letu wala kuona kivuli chetu.
Tafadhali Sirena, nigeuze kuwa nguva sasa hivi.
Tafadhali Sirena, nguva sasa hivi.
Sirena alimtazama kijana huyo kwa mshangao.
Selena alimtazama kijana huyo kwa mshangao.
Hujui unachokisema mfalme wangu.
Hujui unachokisema mfalme wangu.
Kuwa nguva si rahisi kama unavyofikiria.
Nguva si rahisi kama unavyofikiria.
Utawindwa na binadamu uwawe na hautokuwa na amani milele.
Damu wawe kuwa na amani milele.
Kama milele hiyo nitakuwa pamoja nawe, basi niko tayari.
Milele itakuwa pamoja nawe, basi niko tayari.
Sirena alimtazama kijana maskini asiamini kwamba kijana huyo amebeba mapenzi mazito ya kushangaza dunia, kiasi cha kukataa maisha ya amani ya ubinadamu na kuyataka maisha ya nguva ya kuwindwa.
Maskini asiamini kwamba kijana huyo kushangaza dunia kataa maisha ya amani ya ubinadamu, maisha ya nguva ya kuwa.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.